Ni namna gani utaweza kushinda changamoto iliyoko mbele yako? Ni kwa namna gani utaweza kushinda vita ambayo imesimama mbele yako? Njia ya kwanza au namna ya kwanza ya kushinda vita iliyoko mbele yako, njia ya kwanza, usiogope, uwe na moyo mkuu ili uweze kushinda vita yako ulionayo au majaribu ulionayo au changamoto ulionayo. Yawezekana inakuja, iko mbele yako inakuja, au tayari imeshafika. Njia ya kwanza ili uweze kushinda, cha kwanza usiogope, uwe na moyo mkuu. Ukisoma kile kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 9, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 9 inasema hivi: Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimesema maisha ya mwanadamu yamezungukwa na shida, yamezungukwa na changamoto. Ukitaka kuelewa, kutana na mtu ambaye yumo ndani ya changamoto. Unajua, nilikuwa na shangaa wakati naingia nikamkuta yule binti ambaye amepata shida. Jumapili tulikuwa naye na alikuwa vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaomba naye na Mungu akamfungua. Lakini cha kushangaza, ameenda huko duniani, amekutana na mambo mazito ambayo mpaka leo hii yamemuweka kwenye wakati alionao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu duniani ni mahali palipojaa shida, ni mahali palipojaa changamoto, na hizi changamoto huwezi kuziepuka. Hata kama uwe na pesa, changamoto lazima zitakuja. Haleluya. Uwe umeokoka, bado changamoto zitakuja. Uwe hujaokoka, bado changamoto zitakuja. Kwa duniani ni mahali ambapo pana shida na pana dhiki. Unapoishi duniani pasipo kujua ya kwamba upo kwenye dunia ya vita, utapata shida sana kipindi ambacho utaingia kwenye vita. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yote unapoendelea kuishi duniani, kumbuka unaishi maisha ya vita, na adui yupo ambaye anaandaa kila siku mbinu ya kuweza kukupiga wewe na kukuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka asubuhi, unaenda kwenye kazi zako, kumbuka ipo vita. Adui yupo, tena yupo kila mahali. Yupo kazini, yupo nyumbani, yupo mtaani, iwe ni usiku, iwe ni mchana, yeye anafanya kazi muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anapoishi duniani pasipo kulijua hilo, anapokuja kuingia kwenye changamoto anapata shida sana. Ndio maana unasikia mtu amejinyonga. Kwa nini amejinyonga? Kwa sababu ameingia kwenye changamoto ambayo hakujua ya kwamba yupo kwenye vita. Shetani tayari amepata mbinu na akamuwini yule mtu, Akampiga na kumshambulia na akamwangusha, hawezi tena kuinuka. Mtu huyo anakuwa hana namna nyingine ya kufanya. Anaanza kusema naona dunia imenichukia. Anajiona hana thamani ya kuendelea kuishi duniani. Ndiyo maana anaamua hata kunywa sumu. Ili nini? Ili afe, atoke duniani. Kwa nini? Kwa sababu aliishi kutokujua ya kwamba anaishi kwenye dunia ya vita. Na unapoishi ukijua ya kwamba ipo vita mbele yako, utaishi kwa kupambana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yoshua anaambiwa, Mungu alimwambia Yoshua, nimekupa kundi hili ili ulipeleke ng'ambo mpaka kwenye ile nchi ambayo niliwaahidi wazazi wenu wa kwanza. Baada ya Musa kuisha wakati wake, akainuliwa Yoshua akamwambia, hapa wewe ndiye nimekuchagua, utawarithisha watu hawa ile nchi ambayo niliahidi tangu mwanzo. Biblia inasema Yoshua akapata shida. Mungu akamwambia Yoshua, mimi nakuhakikishia. Ukisoma ule mstari wa 5 kwenye sura hii ya kwanza, Biblia inasema ya kwamba hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako kwa ajili ya kukuzuia. Nini? Kwa sababu mimi Mungu wako nitaenda pamoja na wewe. Safari yako mimi ndiye nitakuwa mbele yako. Wewe utasimama kuongoza watu hawa, kundi hili, lakini mimi ndiye nitakuwa mbele yako kuwaongozeni, kukupa maarifa, kukupa mbinu za kuweza kuendelea. Kumbuka hao wana wa Israeli sio kwamba walikuwa wanasafiri tu waifikie ile nchi ambayo waliahidiwa, bali katika safari yao hiyo walikuwepo watu wengine ambao walipaswa wapigane nao ili waweze kuwashinda, ndio waingie kwenye ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake walihitaji kupigana vita, maana kwenye ile nchi waliokuwa wanaiendea kulikuwa na watu wa nchi ile ambao walikuwa wanaishimo. Sasa ili wenyewe na wenyewe wakaende wafanye makao mahali pale, walihitaji kupigana kwanza na ile jamii iliyokuwepo eneo lile, na wakiwashinda, maana yake waondoke kwenye ile nchi, wawaachie wao. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ni si kazi rahisi kama unavyofikiria kwamba umeahidiwa kwenda nchi ya Kanaani, kwamba kule utaishi vizuri, utaishi maisha mazuri. Kumbuka kwamba kule kwenye nchi ile wapo watu ambao wanaishi na Mungu, sio kwamba mkachangamane nao, mkaishi taifa wenyewe, na hawawezi mkawaambia tu kwamba tumekuja muondoke. Hawawezi kuondoka, lazima isimame vita, mpigane ili kusudi mtakapowashinda ndipo watawaachia ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ilivyo maisha ya mwanadamu, yamejawa na vita. Kila jambo unalolifanya kuna vita imesimama, na ili uweze kufaulu mahali pale lazima ukubali kupigana ile vita, na uijue ni vita gani na ni adui gani aliyesimama mbele yako, ni anatumia silaha gani, anatumia mbinu gani. Usipojua hayo ukawa unaenda kichwa kichwa, na ndiyo maana utarudi unalia kwamba hapana, nimeshindwa. Nimejaribu kufanya hiki imeshindikana, nimejaribu kufanya biashara hii imeshindikana, nimejaribu kuomba kazi mahali na penyewe nimenyimwa. Unaweza ukatembea kila mahali haupati. Kwa nini? Kwa sababu kuna adui ambaye amesimama kwa ajili ya kuzuia mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia, Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua, nimekwambia usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, usonge mbele, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Neno usiogope maana yake Abebe ushujaa ndani ya moyo wake. Kwa nini aliambiwa usiogope? Aliambiwa usiogope kwa sababu alikutana na magumu yakamwogopesha. Alikutana changamoto akasema hapana, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati anaendelea, Yoshua akafika mahali akaona mbona kama hili haliwezekani. Ndani ya moyo wake amani ikaondoka, ikaingia wasiwasi. Mungu anamwambia Yoshua, sio mimi niliyekwambia tangu mwanzo ya kwamba usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Ili uweze kushinda jaribu lililo mbele yako, lazima uwe na moyo mkuu, uwe na moyo wa ushujaa. Sio rahisi. Unaweza ukasikia tu kwamba usiogope, ukaona ni neno rahisi sana kulitamka, ni neno zuri na ni fupi sana, usiogope. Lakini ukianza kulitafakari hili neno limebeba nguvu kubwa ndani yake.